Karibu katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Somo ambalo liko hewani lina kichwa kinachosema usimpe nafasi asiyekupenda ataharibu maisha yako. Ni mimi Mwalimu Peter nakukaribisha hapa Nuru ya Maisha. Somo ambalo liko hewani lina kichwa kinachosema usimpe nafasi asiyekupenda ataharibu maisha yako. Kile kitabu cha Efeso ule mlango wa 4 na mstari wa 27, Biblia inatuonya inasema hivi: wala msimpe ibilisi nafasi. Msimpe nafasi. Msisitizo hapa upo katika kumpa nafasi. Kwa hiyo katika maisha yako usimpe nafasi mtu yoyote asiyekupenda, hakika ataharibu maisha yako. Asiyekupenda huwa hajitangazi kwa jinsi ya mwili kuwa hakupendi, na wala ajionyeshi au kuonyesha nia yake. Hapana, ni kimya kimya anaharibu maisha yako. Asiyekupenda yuko tayari kumtumia mtu yoyote asiyejitambua au aliyetekwa fikra zake kuangamiza maisha yako, na ikiwezekana kizazi chote anakitafuna. Asiyekupenda anaweza kumtumia mzazi wako, anaweza kumtumia mke wako, anaweza kumtumia mume wako, anaweza kumtumia kiongozi wako, anaweza kumtumia rafiki yako ili apate nafasi ya kuangamiza maisha yako. Mara nyingi tunawaamini sana watu walio karibu na sisi. Kwa hiyo hatuchukui tahadhari yoyote, na ibilisi huwa anawatumia watu hao. Wewe usipotambua, anaharibu maisha yako. Kile kitabu cha Mathayo 10:16, Biblia inasema hivi: angalieni, mimi nawatuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu. Basi iweni na busara kama nyoka na kuwa pole kama ua. Kwa hiyo msisitizo wa Mungu ni kwamba mazingira ambayo Mungu ametuita ni mazingira yenye hatari nyingi sana. Watu wanaotuzunguka wanaweza kutumika na adui wakati wowote. Kwa hiyo tuwe makini sana, maana tumeitwa kama kondoo kati ya mbwa mwitu. Anapozungumzia mbwa mwitu, anazungumzia watu ambao wamekubali kutumika na adui au wametekwa na adui fikra zao. Kwa hiyo ni rahisi sana usipowaelewa, wanaangamiza maisha yao, maisha yako. Kwa hiyo uwe makini sana. Kwa lugha nyingine, usimpe nafasi asiyekupenda, ataharibu maisha yako. Asiyekupenda siku zote lengo lake ni aibe, achinje na haribu. Kwa hiyo usimpe nafasi. Na asiyekupenda kuna vitu vitatu ambavyo anavilenga sana. Kitu cha kwanza ni muda. Muda ukiibiwa au kuharibiwa, maana yake maisha yako yanakuwa yakitumwa. Hufanyi tena kile ulichoitiwa kufanya. Hufanyi tena kile kitu kinachokupa furaha katika maisha yako, bali unafanya vitu ulivyolazimishwa kufanya. Hufanyi tena kazi au biashara kwa lengo la kufikia ndoto, bali unafanya Fanya kwa kutafuta kupunguza makali au mzigo uliobebeshwa. Siku zote asiyekupenda akiiba muda wako, manake wewe unapoteza ufahamu juu ya matumizi sahihi ya muda kwenye maisha yako, na ndani yako kitaanza kujengeka tabia ya kutokusumbuka muda unapopotea. Kwa hiyo ile hali ya kujua kuzihesabu siku katika maisha yako haipo. Kile kitabu cha Zaburi ya 90:12 Biblia inatukumbusha, inasema hivi: tufundishe kuzihesabu siku zetu vizuri, ili tujipatie moyo wa hekima. Kwa hiyo asiyekupenda analenga kuiba muda wako, manake anaharibu maisha yako kimya kimya. Usikubali. Kitu cha pili na cha tatu ni tumaini, amani na furaha. Adui akifanikiwa kuiba tumaini, amani au furaha katika maisha yako, amekupoteza. Kile kitabu cha Ufunuo 3:11 Biblia inasema hivi: naja upesi, shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako. Asiyekupenda akifanikiwa kuharibu au kuiba tumaini, furaha na amani kwenye maisha yako, amefanikiwa kukupoteza uelekeo wa maisha. Ladha ya kuishi haitakuwepo tena. Unakuwa mwepesi kufanya maamuzi magumu ya kuangamiza maisha yako. Unakuwa mgumu kusamehe kwa wale waliokukosea. Ndani yako kunakuwa na uchungu, hasira, chuki na kadhalika, vitu ambavyo vinaharibu maisha yako kabisa. Kwa hiyo usimpe asiyekupenda nafasi kwenye maisha yako. Mwisho, asiyekupenda usimpe nafasi. Maisha ni kitu cha thamani kubwa sana. Usimpe nafasi. Usiangalie sura ya mtu, usiangalie ukaribu, msikilize Mungu. Usimpe mtu nafasi kwenye moyo wako kabla hujapata uhakika kwa Mungu. Vinginevyo utamkumbatia asiyekupenda na ataharibu maisha yako. Mungu akubariki sana na Mungu akutunze. Amen.